Mambo vipi na uhali gani? Na kuletea habari njema ambapo bodi ya mikopo imelenga kukopesha wanafunzi 50,000. Kutoka Dar es Salaam, bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini HESLB imesema Julai 20 itafungua dirisha la maombi ya mikopo kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo katika mwaka huu wa masomo. Mbali na kufungua dirisha hilo, pia wanafunzi wapya 50,000 wanatarajiwa kunufaika na mikopo ya elimu ya juu katika mwaka wa masomo unaotarajiwa kuanza Novemba. Wanafunzi hao ni ongezeko la asilimia 11.1 kutoka wanafunzi 45,000 waliokuwepo mwaka wa masomo uliopita. Mkurugenzi mtendaji wa HESLB Abdul Razak Badru alisema hayo wakati akizungumza na wanahabari katika maonyesho 44 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Badru alisema kabla ya dirisha hilo kufunguliwa, wamejipanga kufikia wanafunzi wapya katika mikoa yote nchini ili kuwasaidia kujua namna ya kujaza fomu za mikopo, changamoto ambayo huwasumbua wengi. Alisema makundi hayo ya wanafunzi yatakutanishwa na wataalam ili waelimishwe na kujibiwa maswali walionayo. Badru alisema lengo la kufanya hivyo ni kutaka kupunguza makosa yanayofanywa na waombaji hao kila mwaka. Pia mwaka huu tutafanya kazi kwa karibu sana na TAMISEMI ili kuhakikisha tunapatia taasisi mbalimbali zilizo chini yao katika kuwafikia wanafunzi na kuthibitisha taarifa za wanafunzi wanaotoka katika kaya maskini, hasa wale ambao wako katika mpango wa kunusuru kaya maskini, mpango unaoratibiwa na TASAF. Tutathibitisha taarifa za wanafunzi wanaoomba mikopo kwa kufika katika familia zao na si kwa kutegemea taarifa pekee wanazojaza wao, alisema Badru. Pia alisema ongezeko la wanafunzi wapya watakaonufaika na mikopo mwaka huu wa masomo limechangiwa na kuongezeka kwa bajeti iliyopitishwa ya shilingi bilioni 468, ikiwa ni ongezeko la kutoka bilioni 450 katika mwaka uliopita. Kuongezeka kwa bajeti katika miaka minne mfululizo kunafanya ongezeko la wanafunzi wanaonufaika na mikopo hii kukua kila mwaka, alisema Badru. Alisema ukusanyaji wa mikopo iliyoiva umekuwa ukiongezeka, huku akibainisha kuwa mwaka ulioisha wa Juni 2020 jumla ya shilingi bilioni 192 za mikopo iliyoiva zilikusanywa kutoka shilingi bilioni 30 katika mwaka 2014 2015. Alisema kadiri mikopo inavyokusanywa kwa wingi ndivyo serikali inavyosomesha wanafunzi wengi. Tuambie ni yapi maoni yako. Mpaka wakati mwingine, chao.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.